Na wewe Willy Paul Kenya, nikamwambia wewe usishindane Diamond, utaishiwa hela. Utaishiwa hela Diamond, usishindane naye. Si umeona wewe mmemaliza kugombana hapa. Sasa hivi Diamond yuko hapa, kaniambia Diamond nimeona yuko Ufaransa. Wewe uko wapi? Yuko hapa Kisumu. Si umeona wewe? Uko Kisumu, mtu yuko Ufaransa. Jamaa wewe utakiwa sasa hivi baada ya ugomvi na Diamond, wewe Uingereza. Ndio mnashindana sasa na huyo mtu. Yeye kaachia holiday, yeye kaenda kaachia nyimbo la Hope, so usishindane na Diamond. Nimemkataza, nimewakataza na Wakenya wameshaona. Nimekaa na Wakenya wakaniambia Baba Levo, huyu bwana tunamjua. Hiyo Willy Paul wanamjua Wakenya. Wakasema huyu alitoka kwenye nyimbo za dini. Hem, fikirieni jamani. Kaacha kumwimbia Mungu. Akaja huku kwenye mambo ya nanili ya amapiano. Unaona yule? Yeye unafikiri Mungu ataweza kumwacha yule? Shusha moto kama Sodoma na Gomora. Nakwambia kwa shusha moto yule. Nakwambia ukweli. Waangaliane watu wote waliotoka kwenye dini, walioacha mziki wa dini wakaja kwenye mziki ya kawaida. Hawatoboi. Kama angalieni mzee, simalizii jina. Yuko wapi? Ni hatari. So all in all, we are so good. Tunafurahia King D. Kwanza hongera sana mwanangu. Mimi nimekuona namna ambavyo ulikuwa unapambana na vijana hapa na kila kitu, umetafuta vitu OG kwenye nyumba yako, kuanzia kigae cha parking pale ndio umeniumiza mimi. Nilikuwa nimepanga niweke pavement. Nimeona pavement kumbe ni utoto, kumbe kuna kigae cha parking.
Yes.
Umetoka nacho China.
Yeah.
Au bana na hela nyingi sana.
Nyumba yangu imezungukwa na tiles tupu.
Baba Levo kuna
Twice tupu.
Tiles tupu, na ndio maana nimekuheshimu kwa sababu nilivyoona zile tuzo mingi nikasema wewe nitakuja kukutangazia kwenye jumba la kifahari.
Ah, niko hapa kwenye jumba la kifahari.
La King D. Yeah, kitu ambacho nilikuwa nimesahau ni maduka yangu yako Kariakoo,
sawa, kuna
Yeah.
mtaa wa Swahili na Mafia.
Swahili na Mafia pale ndio tuko sisi King D.
Pale. Maduka pale yako mawili.
Yeah.
Yote yameandikwa King D Auto Spare Part.
King D.
Na ni duka maarufu sana, ukimuuliza hata mtoto mdogo pale.
China kama bongo.
Ukimuuliza hata traffic huko mataa pale analijua duka.
Ah, ndio utakujulikana.
sawa.
Na mimi ndio nishaingia hapa, hii shughuli ndio ninayo hii.
Sawa, Baba Levo umekuwa ni mtu ambaye kila siku unapata deal.
Yeah.
Sasa hivi King D amekuamini.
Yeah.
Na sasa hivi imekuwa kawaida yako ukipata deal unarudisha kwa jamii.
Yeah.
Na tumeona kwenye mtaa tumeenda kwa watoto yatima kule umetoa msaada sana.
Yeah.
Ulikuwa unaonekana unapanda bodaboda kuna muda una gari na watu walikuwa wanakurekodi una trend kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona sasa hivi kwa King D brand yake ya pikipiki unaenda kufanya nini kwa bodaboda wako pamoja na wale wenye vijiwe vya bodaboda mtaani ambao bodaboda alikuwa anapanda Baba Levo?
Kwanza kabisa mimi bodaboda, mimi kuna siku mtakuja kusikia Baba Levo ni mwenyekiti wa bodaboda Tanzania. Mimi kwa sababu mimi napenda sana pikipiki. Napenda pikipiki kwa sababu sisi watu wa kubeti, nataka niwapeni tu siri. Sisi watu wa kubeti, gari haina thamani kwetu. Sisi watu wa kubeti. Yaani ukinunua gari leo milioni 100, kesho ukiwa hauna hela ya kubeti, mtu akaja na milioni 80, yaani utashika miono unaona jamani. Hii nikichukua 80 nikasukuma Yanga anashinda. Sina dabo hii, nanunua gari nyingine. Sasa wakose penalti wakina Aziz Ki ndo gari imeondoka. Si kama unanielewa. Na ni kweli kwamba tunarudisha kwa jamii na kupitia King D amenunua tiketi. Sikia hii. King D amenunua tiketi 100 kwa ajili ya kwenda kwenye Wana Show itakafanyika tarehe 20 Mlimani City. Ni siku, ni muda wa bodaboda na wao kwenda Mlimani City kukaa VIP kucheka tarehe 20. Tiketi 100 za VIP. VIP sisi tunauza 50,000. Tiketi 100 na maana ni milioni 5 imetoka kwa ajili ya kuhakikisha bodaboda 100 wanaenda kwenda kuangalia Wana Show, na tutawafikishia. Tuko na vijana na nitawaomba waandishi wa habari wakati tunaenda kuzigawa tiketi kwa bodaboda, muwe mashuhuda ili muone furaha ya bodaboda siku hiyo, na yeye akavaa kashati kake. Maana bodaboda hata vaaje, yani ukimwangalia ukakaza macho vizuri unajua ni boda huyo. Unajua, so bodaboda 100 wamepewa ofa na King D kwa ajili ya kuja Mlimani City tarehe 20 kwenda kushuhudia show kubwa ambayo inaongozwa na TX Dula, Chadi Talent, Azaboy pamoja na Mtumishi Obama pamoja na marafiki zao ambao wanawasupport watakuwa pale kwa ajili ya kuchekesha. Watakaa VIP, sio regular, VIP kutoka kwa tajiri. So hivi ni vitu ambavyo tunarudisha kwa umma. Kwa hiyo watu wakae tayari.
Show ni Ijumaa hii tarehe 20 na tutatangaza tunaanza na kijiwe gani na challenge itakuwa ni nini. Challenge itakuwa ni tukukute umefunga kifaa chenye logo ya King D kwenye pikipiki yako. Ukikuta tu kama una kifaa hicho, tunakupa tiketi ya shilingi 50,000, alafu tunakuwekea na mafuta ya shilingi 5,000 ya kukutoa nyumbani kwenda kwenye show na kutoka kwenye show kurudi nyumbani. That enough. Hiyo ndo kazi ambayo inafanywa na King D pekee. Yeah.
Tumalize na King D. Msimu huu ni wa sikukuu. Tuna sikukuu Christmas, kuna mwaka mpya. Kuna chochote ambacho uko nacho kwa ajili ya watu, mashabiki, kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu? Lakini pia chochote cha kuzungumzia kuhusiana na nyumba yako, labda waliojenga na nani kuhakikisha nyumba inakuwa hivi?
Kwanza kwa msimu wa sikukuu, toka tarehe 1 mwezi wa 12 ni ofa ya Tanzania nzima. Tumepunguza bei kwa 50%.
Yeah. Yeah. Kitu cha 20,000 unakinunua kwa 10,000.
Kwa 10,000.
Yeah.
Wateja nadhani wanafahamu kila kitu. Swali la pili uliuliza aliye engineer aliyejenga hili jengo, nadhani yupo hapa. Ni engineer moja kijana sana, kijana kama mimi. Njoo, njoo, njoo kuone.
Njoo engineer ndugu yangu. Wa maengineer wanakuwa ni waoga na kitambi hicho ni hela za
Huyu ndo engineer ambaye ndo kasimamia kwa sababu ni engineer, kazi yake ni kusimamia mkandarasi, vitu vinaenda sawa.
amejenga. Kasimamia. Ni kusimamia kwa kuhakikisha vitu
Kwa hiyo akikuta hapa pako vibaya unabomoa.
yeah.
Na hii nyumba imebomolewa mara 20, mara 20, mara 22.
22.
Yeah.
Wanajenga vibaya, jamaa anabomoa. Wanajenga vibaya, jamaa anabomoa.
Yeah. Ndio hivyo. So
Anaitwa Bwana Mfala.
Mfala nani?
Engineer Mfala.
Engineer Mfala.
Engineer Mfala.
Yes.
Huyu haibi nondo. So unakuwa engineer kutana naye barabarani. Unaombea hii nondo peke yake. Hii yangu nimenunua nondo mbili. Jamani. Oh, engineer anaburuza nondo naye.
Engineer huyu amesomea China huyu miaka 10, engineer wake amesomea China.
Mtu wa maana sana. Bana, shukrani bana Mfala. Mmoja kati ya maengineer ambao jengo hili ukiliangalia unaona kabisa ni jengo ambalo liko strong. Tuna uhakika kwamba King D bosi wetu atakuwa analala sehemu salama salimini, na hapa juu itakuwa ni sehemu yetu ya kuja kuangalia mpira. Mimi ni jirani yake, mimi najenga nyuma hapo. Tutakuwa kuja kuangalia mpira hapa. Nitafanyaje bana ndugu yangu, umenizidi hela. Kaa kwa tajiri, angalia mpira ujue kama kuna ukimaliza utaokota. Ndio mfumo. Ndio mfumo. Ndio mfumo. So all in all, kwa kusema hayo machache, naomba ndugu zangu niseme shukrani sana. Mungu awajalie. Nashukuru sana kwa kunipa kazi. Tumesaini mkataba mimi na King D wa miezi 6. Tumesaini wa mwaka, lakini tutaurenew kila baada ya miezi 6. Atakuwa anaangalia kama kazi niliyoifanya iko sawa, tutaendelea na tutatangaza hapa Tanzania, lakini pia tutatangaza China wakati na vitu vyetu vinatengenezwa. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya China katika miezi 6, kutakuwa na safari 3 za kwenda China kwa ajili ya kuonesha namna ambavyo Wachina wanatengeneza vitu vyetu kwa umakini na kwa hali ya umakini wa hali ya juu. Kwa kusema hayo machache, naitwa Baba P, babake na Levo, ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz mkubwa. Thank you.